Hamjambo watazamaji wetu sehemu zote ambapo mpo, ni Ahmad Khalif jina Mashavu Mashavu. Kile ambacho napenda kila siku ni tabasamu, kile nisichopenda ni ushambwega. Nilishawaeleza tu kuna mahojiano mbalimbali na mjadala mbalimbali ambao tutakuwa tunawaletea. So leo hii nimeweza kupatana na bingwa na akona historia yake ambayo anataka kupa. Kumbuka nilikuahidi kwamba tutakuwa tunaleta human interest stories. Sasa yeye atajitambulisha, alafu mwishowe tutakuwa tunaingia kwenye mahojiano. Ndugu yangu hujambo?
Si jambo sana kaka.
Labda watazamaji wangependa kujua jina lako, wewe nani?
Kwa majina naitwa James Okoth Nyangao. Mimi ni engineer, nafanya welding and fabrication Ugunja.
Tulipokuwa tunasema kuna swala ambalo ulikuwa umenieleza kuhusu familia, shamba na mtafaruku wote ambao umekuwa mle ndani, labda utusimulie ni ilikuwaje ikakuwaje, ili tuweze kupata picha kamili, hiyo taswira tuweze kuipata.
Okay, asante sana kaka. Kwa kweli kuishi kwa dunia ni kuna kwingi vile wahenga walisema. Tuliishi kwa furaha wakati kutokea utotoni. Ikawa sasa tulikuwa na wazazi wote kabla hawajaaga. Tulikuwa tunaishi kwa furaha, tulikuwa kifamilia kikubwa, ni sababu tuko familia kubwa sana. So ikawa sasa tatizo ilianza kuwa kuna nyanya yetu mmoja ambao sasa ni waine kwa familia ya ukoo mahali baba yangu alizaliwa. Akawa yeye alikuja hakuizaa kijana, so ikawa alizaa msichana na huyu msichana akazaa kijana mmoja. So huyo kijana namuita sasa ni kijana wa anti wangu, sababu sasa huyo nyanya yetu mwenye alikuwa amebakia sasa, huyo msichana yake naita ni anti yangu sasa, nimebakia Shangazi kabisa.
Shangazi kabisa.
So ikawa unajua nyanya alikuja akatoroka mahali pale alikuwa ameoleka, akawa sasa watoto wangeweza kuta hao watoto wa nyanya, hao watoto wa shangazi wangu hao sasa wangeweza kupata makao vizuri. Ikawa sasa baba yangu mzazi sasa ambao wanaita kama wajomba wake sasa walikuja sasa wakawachukua wakachukua sasa wakawapeleka shule. Sasa wakawa kaka sasa kama watoto wetu sasa, kwa sababu tulikuwa tumekaa pamoja ndio nao wakubwa wangu wale mandugu zangu hao ndio walikuwa marika zake, na sisi tulikuwa wadogo bado wakati hiyo. So akawa sasa tunakaa kifamilia moja, tulikuwa tunajua kama sasa hao ni kama brother zetu, sababu tulikuwa kama moja tunakula pamoja mpaka sasa mzee wangu akawapeleka shule. But hawakusoma sana. Sasa huyo kijana alisoma mpaka darasa la tatu, mwingine tena akajaribu ule mkoa mfuata kidogo, lakini tayari ashaaga.
So hawa ni wao watoto wa shangazi.
Wa shangazi sasa. Na kulikuwa na msichana mmoja, walikuwa watoto watatu tu. Sasa huyu mkubwa wao sasa, huyu kijana sasa akaanza sasa kuleta tatizo kidogo. So huyo nyanyangu huyo waine huyo sasa kwa kifamilia.
Ukisema akaanza kuleta tatizo, labda alikuwa analeta tatizo kwa njia gani hivi?
So akawa sasa wakaanza wakauza sehemu nyingine ya shamba na nyanyake kisiri. Na shamba yenyewe bado ilikuwa ni block, sababu ilikuwa shamba ya familia. Bila kujulisha hao familia wengine, sababu kwa familia kulikuwa watano kwa familia wa nini ya hiyo familia hiyo ni ilikuwa tegemea hiyo shamba. So ikawa sasa kuuza sasa wazazi kwenda sasa mzee kwenda kuuliza mzee wangu mzazi na ndugu yake marehemu kabla wakati bado alikuwa mzima, wakawa wakaanza kusema sasa ati shamba ni yetu, nyinyi hatuwajui. Na baba yangu ndiye alikuwa mkubwa kwa hiyo familia. Na bwanake huyu nyanya yetu mwenye mebaki alikuwa wanne. So ikawa sasa wakageukia hawa sasa hawajui hawa kabisa. Sasa ikawa hii mambo ikaenda mpaka wakaenda wakaita watu wa mjini, chief. Wakaja sasa wakasema hii familia moja ambapo hawa wanawaonewa hawa sasa ndio baba yao kwanza ni mkubwa kifamilia. Sababu shamba ilikuwa ya babu wetu, unaona? Na babu wetu alikuwa na vijana wanne, ambapo huyu sasa huyu mjukuu wetu huyu mwenye anatuangaisha huyu kijana wa huyu shangazi yetu mwenye sasa analeta huu vurugu, babu yake ni wanne.
Ni mzaliwa wa nne.
Mzaliwa wa nne, na yeye sasa kwao hata sio hapa, ni Masiro, sio hapa. Ni mtu tu sasa venye alilelewa hapa sasa akaanza kuleta kiburi kiburi kidogo. So ikawa chief akakuja akasema hao ni familia, alafu wa DOs nao wakaja wakajaribu kupeleleza hiyo jambo mpaka PC. Sasa ikawa sasa hii jambo ikaenda mpaka tribunal, law courts huko Siaya. Na mzee alikuja akashinda. Wakasema hiyo shamba iende ikagawiwe kwa hiyo
ambao walikuwa wanastahili. Yaani irudi kama jinsi ilivyokuwa kwenye block, kila mtu apate sehemu yake.
Apate sehemu yake sasa. Asante sana. Apate sehemu yake. So ikawa sasa hapo hivyo kesi ikamalizwa, wakasema mzee ameshinda, but wanataka sasa familia wakae kwa amani, sasa kila aende akapate sehemu yake ili watu wafanye nini, waishi kwa amani. So mama naye akaambiwa asiporidhika anaweza appeal. Huyo sasa huyo nyanya yetu huyo. Sasa baadaye akaappeal, lakini aliaga kama hakufanya kesi. Kidogo tena tunashukia kuwa huyu mjukuu wetu, huyu mtoto wa shangazi yetu huyu akaenda akashtaki tena mzee huko kotini. Na nyanyake alishindwa na kesi, akaambiwa appeal na hakuendesha kesi. Unaona? So hapo sasa kizungumkuti ikaanza sasa. Sasa ikawa ikabidi mzee sasa wenye waliapili tena hawakuwa tayari kuendesha kesi sasa. Ikawa ikachukua muda, mzee naye akaanza kugojeka. Sasa mzee akapitia shida ya kugojeka gojeka hivyo, ikawa sasa mimi ndio nilikuwa karibu na yeye. So vile nilikuwa karibu na yeye, sasa nilikuwa naifuatilia, akitaka kiitwa huko kotini mimi ndio naenda naye. Na sasa enzi hiyo sasa mzee naye kuna alivunjika tena, sasa alikuwa bedridden. Akawa sasa amelemewa, amedhoofika kabisa na mambo ya ugonjwa. So nikaenda kotini, kuna wakati walikuwa wanajaribu kuleta, walikuwa wanataka kusema kuwa mzee amekataa kuja kotini sababu ya kichwa ngumu. Nikamwambia mzee ni mgonjwa, hali yake sio nzuri, niko na cheti zote za hospitalini na mkitaka afadhali nikichukua ambulance kama unaweza nigharimia nimlete. Kweli nileta mzee, mpeleka mzee huko High Court, mahali sasa koti ilikuwa ile sasa iliharishwa kutoka law courts. Wakaona condition venye mzee yupo na ule mama naye mwenye waliulizia shamba tena walikuja wakaruka, kutaka kujua watu walikuwa wakora. Walikuja wakaruka, huyo mama akasema atio pesa yake ilikuwa kidogo, mara astahili akapata kipande chake za ardhi mali walimuzia, na wakati walikuwa wanataka pesa yake walimtapeli kabisa, wakamweka kwa box. Sasa ikawa kuna vitu zingine ilikuwa inanishangaza sana, kutapeli mtu unachukua pesa yake bado unakuja kumruka kipindi. Ikawa sasa ni kijana wa anti wangu mwenye mzee mwenyewe amemlisha, amempeleka shule, tumekaa naye tukijua sasa huyu ni kijana wa anti yetu kwa heshima, ambapo kuna siku hata mzee ama sisi tukumchuna sikio, unaona. Akakuja akageuka sasa anasema sisi ni watu wanatakana tuhame, atuhamishe hizo nyumba zikuwe demolished, ati hiyo ni shamba ni yake na kwao ni huko Masiro, hata sio hapo sasa, sio mahali penye alizaliwa. Sasa sisi hatuna shamba lolote tunajua tofauti na hiyo shamba letu ya kifamilia, mali baba na sisi wote, baba alizaliwa na sisi wote tumezaliwa tumelelewa hapo hivyo, mpaka kuna mandugu zangu wale wenye pengine wamepita hata wako umri hata 50 na kitu. Wamezaliwa hapo, wameoa hapo, sasa hivi wako na watoto wao nao wafanye nini, washaoa, wako na wajukuu, unaona. Sasa hiyo jambo likuja ila nishangaza sana. So hapo hivyo ndio nilikuwa naona yenyewe hata kama hizi vitu za kotini kifanywa, kuna vitu zingine nataka ni haki ipatikane. So baba naye kaendesha jaribu akang'ang'ana nao. Sasa kule unajua mzee alikuwa mgonjwa, sasa akili yake naye unajua sasa ilikuwa afanye nini? Ilikuwa sasa isha change sasa, kwa ni mtu mwenye hata ukijaribu muongelesha
hali yake kidogo ilikuwa ishadhoofika kabisa.
Dhofika
Wacha tukuje kwenye awamu ya pili, halafu utakuwa kwa unatueleza zaidi, maanake mwelekezi ananiambia kwamba tumesalia na dakika chache.
Asante.
So mtazamaji, hadi kufikia hapo natumai umeweza kupata kiini cha mahojiano ambayo tunayo siku ya leo. Wacha tukuje kwenye awamu ya pili ili mzee wetu azidi kutupatia taarifa zaidi. Shukrani.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.